Wa West TV.
Waligani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine tena nikukaribishe tupate kujuzana yale makubwa ya kimichezo katika magazeti siku hii ya leo. Lakini kwanza kabisa, imani yangu ubuheri wa afya, uko salama, uko poa kabisa, na kama si hivyo ni kuombe kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema, akupe afya bora katika harakati zako, katika shughuli zako za ujenzi wa familia yako, lakini pia katika harakati na shughuli za ujenzi wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku nyingine tena nikukaribishe tupate kuangalia yale makubwa yaliyoandika na yaliyoandikwa katika magazeti siku hii ya leo, na kubwa zaidi ni kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club yale wameshamtambua mpinzani wao kuelekea michuano ya kimataifa, huku timu chini ya kocha Robertinho tayari ikiingia kambi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo, lakini baadhi ya wachezaji kama kina Saido Chama wao wakiwa katika majukumu ya timu ya taifa. Lakini pia tutakwenda kuangalia kile kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba baada ya Peter Banda kupewa mkono kwa heri. Je, ni nani ataziba nafasi ya Peter Banda? Je, ni nani anaweza akachukua nafasi hiyo? Tutakwenda pia kuangalia hapa, Peter Banda ameshapewa mkono wa kwaheri, atakuwa katika kikosi cha Simba kuanzia msimu huu na misimu mingine. Lakini pia tutakwenda kuangalia mwendelezo wa NBC Premier League. Azam wamecheza siku ya jana, siku hii ya leo kulikuwa kuna mchezo mwingine wa Yanga ataingia uwanjani dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia Singida Big Stars yeye atakuwa kikiwasha siku ya kesho. Tutakwenda kuangalia pia ishu inayoendelea kule nchini Uingereza katika dirisha la usajili kabla halijafungwa. Amrabat huyu Mtunisia huyu, yeye akili yake unaambiwa ipo katika viunga vya Old Trafford, akili yake inaiwaza Manchester United tu. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia tetesi za usajili na tetesi za soka kutoka pale barani Ulaya na ligi ya EPL. Hayo machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyagusia na kuyadodosa siku hii ya leo katika magazeti mbalimbali kama gazeti la Tanzania Yetu, kama gazeti la Uelekeo, lakini pia katika gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanaspoti. Pia tutakwenda kudodosa na kuangalia yale ya kimichezo. Nikuombe na nikusihi, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, usahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na tukianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ukurasa wake wa mbele nakwambia kafu ya ibeba tena Simba, Robertinho sasa aomba mechi kali. Wanaposema umebebwa, manake wanakwambia ukibebwa bebeka. Hapa tunaona namna ambavyo klabu ya Simba ameendelea kuwa bora katika misimu mitatu minne katika michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo ule ubora wake umemfanya akabebwa, yani kuonekana kama anapata kitonga katika michuano hiyo ya kimataifa. Hii ni kutokana na kuanzia katika raundi ya pili, huku vilabu vingine vingi vikianzia katika raundi ya kwanza kuisaka karata ya kwenda kushiriki michuano hiyo ya klabu bingwa msimu huu. Na katika raundi ya pili klabu ya Simba ameshamjua mpinzani wake ambaye ni Power Dynamos, yule aliyecheza naye katika siku ya Simba Day. Kwa hiyo Simba kitonga chake ni hicho, kashabebwa sana na anakwenda kukutana na Power Dynamos katika mchezo ambao akishinda nyumbani na ugenini, matokeo ya jumla atafuzu moja kwa moja katika hatua ya makundi. Na tunaona mpinzani wake Yanga, yeye alianzia raundi ya kwanza, yani mzunguko wa kwanza ambapo alicheza na Asas kama ilivyokuwa msimu uliopita, alicheza dhidi ya Zalan akashinda goli kama 7, lakini mchezo raundi ya pili akashindwa kutoboa mbele ya Al Hilal ya Sudan. Lakini msimu huu atakwenda kukutana na El Merreikh. Sijajua Yanga kama atatoboa, lakini kwa upande wa klabu ya Simba unaambiwa ana 90% za kushinda mchezo huo na kufuzu katika hatua ya makundi, huku Robertinho akiomba mechi kali kwa ajili ya kujiandaa.
Na mchezo huu ambapo wachezaji mbalimbali kama kina Clatous Chota Chama, kina Saido Ntibazonkiza wao wakiwa katika majukumu ya timu zao za taifa. Na habari nyingine kubwa hapa ikituonyesha habari picha wachezaji wa klabu ya Yanga, anakuambia dakika 250 Gamondi apagawa bana. Dakika 250 za Gamondi ndani ya NBC Premier League unaambiwa amepagawa, amepagawa sana. Kwa hiyo ngoja tuone maamuzi na kile ambacho Gamondi atakwenda kukiongeza zaidi ndani ya kosti ya Yanga ili kuona namna ambayo timu hiyo itakuwa inacheza na timu za Tanzania na namna timu hiyo itakuwa ikicheza na timu za nje ya Tanzania, huku Yanga shida yao kubwa ikiwa ni kushiriki mchuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunaona takriban miaka kadhaa imeshindwa kufanya hivyo, lakini kombe la shirikisho msimu uliopita imejitahidi, imecheza na kufika mpaka hatua ya fainali. Sasa tutungoje tuone katika michuano hii ya klabu bingwa msimu huu itakuwaje, na endapo Yanga au Simba raundi ya pili hii wakishindwa kuchanga karata zao vema na kushindwa kufuzu katika hatua ya makundi, basi watakuwa msimu huu hawapo tena katika orodha ya vilabu vyenye vinashiriki michuano hiyo, kwa sababu msimu huu ukitolewa tu, yani ukitolewa tu klabu bingwa hauendi kwenda shirikisho, unakuwa umetoka katika mashindano. Na habari nyingine nakwambia Pluijm ataja sababu ya kichapo ni baada ya Singida Big Stars kupigwa goli 2-0 dhidi ya JKU ya Zanzibar. Lakini Amrabat aitaka Manchester United tu. Akili ya Amrabat kwa sasa ni kuiwaza na kuisaka tu Manchester United, si kitu kingine tena. Lakini ligi kuu bara, Singida Big Star dhidi ya Kaita Yose ni siku ya Alhamisi majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Liti pale Singida. Makocha wamchambua Mandonga, hiyo ni baada ya kichapo kule Zanzibar, lakini kocha aipa ubingwa JKT Tanzania. Hiyo ni timu ya wanawake JKT Tanzania imepata ubingwa Afrika Mashariki na Kati, kwa hiyo watakwenda kuiwakilisha vyema sana nchi ya Tanzania katika michuano ya kimataifa. Lakini gazeti la Habari Leo, habari kubwa nakwambia Yanga kuishukia JKT Tanzania, huku vigogo Afrika vyajua wapinzani wao. Unaambiwa sasa kila mtu anajua atacheza na nani na nani atacheza na nani na nani atacheza na nani. Simba yaiendea kambini Power Dynamos. Hao ni wapinzani wa Simba katika hatua ya mzunguko wa pili, ambapo Simba atacheza dhidi ya Power Dynamos, wale ambao walicheza nao siku ya Simba Day na wakapigwa goli 2-0. Sasa watakwenda kukutana nao katika hatua ya pili, na atakayeshinda katika mchezo wa nyumbani na ugenini katika raundi hiyo basi atafuzu moja kwa moja katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Na gazeti la Tanzania Leo anakuambia Msuva ahesabu saa kutua JS Kabylie, lakini Banda yametimia Simba Sports Club. Peter Banda na Simba Sports Club wamefikia makubaliano na kupeana mkono wa kwaheri. Kwa hiyo Peter Banda hatakuwa katika kikosi cha Simba Sports Club, na hiyo inatufanya tujue, je, ni nani atakwenda kuziba pengo la Peter Banda? Je, Simba atasajili mchezaji mwingine? Hapana. Kwa namna ambavyo Simba kwa sasa ina mawinga wengi tereza, haitaweza kuingia sokoni na kumtafuta mrisi wa Peter Banda, lakini wataendelea kusalia na mawinga wao kama kina Jose Luis Miquissone au Bin Klamo, lakini pia kina Somba Willy Onana wako katika eneo hilo na wanaweza kucheza vizuri kabisa. Kina Kibu Dennis Prosper, hawa wachezaji niliokutajia wote wana kaliba na wana uwezo wa kucheza katika eneo hilo ambalo Peter Banda alikuwa akicheza. Na ni hofu Yanga ikiwa uwanjani, ni hofu Yanga ikiwa uwanjani kwenda Morocco kuivaa El Merreikh. Bana, unaambiwa Yanga sasa anakwenda kukutana na El Merreikh ambapo atahakikisha atajitahidi apate ushindi ili kufuzu katika hatua ya makundi, kwa sababu msimu uliopita alitolewa pia na Al Hilal ya Sudan, na hii ni El Merreikh pia ya Sudan. Kwa hiyo asipofanya vizuri anaweza kajirudia ya msimu uliopita. City sawa bila Guardiola, hilo ni swali. Je, Man City inaweza ikawa sawa bila Guardiola?
Simba ya achana rasmi na Banda. Lakini je, wananchi wataendeleza burudani au JKT kuvuruga? Hiyo ni leo majira saa 1 kamili katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Yanga atakuwa nyumbani akiwakaribisha JKT Tanzania. Azam FC yaichapa Prison, hizo ni goli 4 kwa 1. Azam FC wameweza kushinda. Mwinyi arejesha ndondi Zanzibar baada ya miaka 40. Lakini gazeti Tanzania Yetu anakuambia kipa Dan Henderson ambaye alikuwa Sheffield United unaambiwa kutimkia Manchester United. Hiyo ni baada ya kuona Onana amekuwa na makosa mengi sana ambaye tulitegemea yeye ndio mrithi sahihi wa David De Gea. Simba yampa Banda mkono wa kwaheri, hiyo tumeshaizungumza. Lakini Azam yaichapa Tanzania Prison goli 3-1. Hapa naona wameandika goli 3 tu, hiyo ni goli 3-1. Lakini je, Yanga JKT Tanzania kichapa siku hii ya leo kule Chamazi. Bana, hapo ndio mwisho wa uchambuzi na udodoso wa magazeti yaliyoandikwa na kusheni habari za mchezo siku ya leo. Asante na nikutakie siku njema unapoendelea na shughuli zako mbalimbali za ujenzi wa taifa letu.